Amesema amesahau masaibu yaliyompata kwenye mbio za magari za Equator na kwa sasa anaangazia mbio za dunia za WRC Safari ambapo ananuia kuandikisha matokeo bora akisaidiwa na Linet Ayuko. Mashindano ya WRC Safari Rally yataandaliwa kuanzia Juni 24 hadi Juni 27 mwaka huu.
Malik alikuwa akinuia kuandikisha matokeo bora kwenye mbio za Equator Rally, lakini gari lake aina Mitsubishi Evo 6 likapata ajali katika eneo la Soisambu. Malik amesema tayari wamelifanyia ukarabati gari hilo na wanatarajia kufanya vyema kwenye mashindano hayo ya dunia. Aidha, walishiriki mbio za magari za safari mwaka 2019 ambapo walimaliza katika nafasi ya 14 katika kitengo cha N.
The car is almost ready. We've been working on it just as soon as we came back from the Equator Rally. Everybody knows what happened to us. It was an unfortunate accident, but we're building up from that. And yeah, the car will be ready for the WRC.
We have been going out and we're still going out with Hussein to do tests and just to get in sync and to just improve on our notes and everything. Also, we've had team building meetings with the whole our mechanics and everything.
Wakati wa huo, Toyota GR Yaris imetuma magari mawili katika karakana ya Azza Anwar ili yakarabatiwe kabla ya mashindano hayo ya dunia ya Safari Rally yatakayoandaliwa kuanzia Juni 24 hadi 27 mwaka huu.
Happy to say that many of the participants, local participants in the rally are people who have passed through my hands, who have cut their teeth in our training programs, and whose cars I have helped to sort out. So it's like we are very much a part.
Azza Anwar ni dereva mzoefu na ameshiriki kwenye mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya magari ya Safari Rally. Karanja David, Darubini Michezo.